Laini kabisa namna hii, utalii wa ndani. Tupo kwenye bwawa, yani reserve dam iliyopo kwenye hifadhi ya Pugu Kazimzumbwi. Hii ni Nirvana exclusive kutoka Kisarawe, tukifurahia utalii na yale ambayo yanapatikana kwenye hifadhi hii murua kabisa kwenye wilaya ya Kisarawe, chini yake Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Karibu sana. Tunaenda umbali wa kilomita, bwawa lina kilomita 1 naambiwa Kennedy.
Yes, zaidi ya kilomita 1.
Kilomita 1 ni parefu. Na ulikuwa unaniambia kwamba kwa nini limeweza kuwa na ukubwa kiasi hii? Kwa sababu chanzo chake kinatoka wapi?
Chanzo chake kinatoka kwenye mwamba ambako kuna pango huko na mwamba ndiyo maji haya yanatoka na kujaa mahali hapa. Kwa hiyo ina chanzo maalum, japo mvua na nyingine nazo huwa zinaongezea kujaza hili bwawa, lakini pia ni sehemu kubwa, ni hicho chanzo ambacho kipo cha muda mrefu.
Aha. Mapango hayo.
Yeah.
Lakini vile vile nadhani swala la kwamba Pugu kumebarikiwa kuwa na miti mingi na misitu pia inaweza kuwa ni chanzo, sababu misitu na miti huleta vyanzo vya maji pia.
Yeah. Yeah.
Sawa si sawa?
Sawa kabisa.
Kabata kadogo dogo kanaogelea hapa kwenye bwawa ambalo lipo ndani ya hifadhi ya Pugu Kazimzumbwi.
Yeah. Wow. Kazi ya Pugu. Yeah.
Mwitikio wa watu ambao wanakuja kuja kufurahia mandhari kama hivi, Watanzania wenzetu kwanza, unaweza kusema upo kiasi gani?
Kwa sasa Watanzania wengi sana wanakuja maeneo haya, na hadi tumeanza kupata sasa shughuli za watu kufunga ndoa ndani ya hifadhi hii.
Yaani bado namtafuta mwanadada ambaye nitafunga naye ndoa kwenye kibanda kile pale.
Kweli kuna wengi wameanza kupenda kulala kwenye vibanda vya mahali hapa, lakini pia hata kulala kwenye matenti katika maeneo haya, maana haya maeneo ni mazuri sana, maeneo tulivu. Kwa hiyo wanapokuja huku wanakuwa na sehemu nzuri ya wao angalau ya kupumzika na kuweza kuweka mambo mengine sawa.
Shughuli ambazo zinafanyika hapa mbali na kuendesha mtumbwi kama hivi, nini zaidi?
Kuna hiyo ambayo tunaweza tukaita kama overnight camping ambayo inafanyika, lakini kuna watu wanakuja kwa ajili ya kuona ndege. Kuna watu wanakuja kwa ajili ya kufanya party mbalimbali ndani ya msitu huu, lakini pia wengine wanakuja kufanya kuna kitu kinaitwa bonfire, utalii wa kuota moto usiku ya pembezoni humu wakati wote wa usiku.
Unakuwa kama unaota moto pembeni hivi. Aha. Aha.
Watu hapo wanaota moto, wanachoma nyama, lakini bado kwa ajili ya watalii wanakuja kwa shughuli za utafiti, utafiti wa miti.
Inakuwa safi kabisa. I can't wait.
Hizi ni taasisi za elimu kama vyuo vikuu, mara nyingi wanakuja kwa ajili ya kuhakikisha wanakuja kufanya utafiti wa miti iliyoko hapa, lakini pia madawa na shughuli nyingine ambazo za utalii wa kupanda milima kwa ajili ya hike.
Yani hiking. Kisha muda ukafika kushuka na kuelekea kwenye kufanya ziara kwenye msitu huu wa Pugu Kazimzumbwi. Moja ya sifa kubwa kabisa za hifadhi hii ya msitu wa Kazimzumbwi ni aina ya miti tofauti tofauti. Tumetoka tu kuona bwawa murua kabisa, lakini nilikuwa nimekutajia awali kwamba neno minaki kutoka hapa Kisarawe inatokana na mti wa mnaki, lakini vile neno la Pugu linatokana na mti mpugu mpugu. Lakini mbali na miti hiyo ya mpugu mpugu pamoja na minaki, kuna miti ya mianzi vile vile ambayo inafahamika kama bamboo kwa lugha ya Kiingereza, na hii ni bamboo campsite, yani ni sehemu ya camp ambayo ni kwa Mungu tu imetengenezwa na miti ya bamboo, yani miti ya mianzi. Naona mwenyeji wangu Mr. Kennedy amesha relax kabisa pale, ameshatulia, amesahau na shida zake zote za duniani. Hali ambayo mtu anajisikia akifika hapa ni tofauti kabisa. Dereva wetu ambaye pia ni mwenyeji wa hapa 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 Kisarawe, alipofika amesema du, ameshangaa.
Hapa Kisarawe.
Nikamwambia wewe ni mwenyeji wa hapa? Akasema ndio, lakini sijafika hapa.
Na hii inatuonyesha kwamba ni kiasi gani kwamba sisi kama vyombo vya habari na wewe kama mtu kutoka Wizara Maliasili tunahitaji kufanya kazi ya ziada kuweza kuwaonyesha Watanzania vivutio kama hivi na kuonyesha kwamba vinaweza kufurahiwa kabisa. Bei je, zinaeleweka kwa Watanzania?
Bei zinaeleweka. Kwanza niseme hapa ni kama tunasema recovery area, kwa sababu watu wakishatoka kupanda milima, wakishatoka kutembea eneo refu, ukifika hapa kuna kaubaridi fulani ambacho kinakusaidia kusikia mwili tena ile uchovu haufueni.
Afueni.
Yeah. Kwa hiyo ni kama recovery area hapa.
Nimekupa jina la Kiswahili hilo. Unajua tupo kwa Wazaramo huku.
Afueni. Safi sana.
Sawa sawa.
Sasa kuhusu bei, serikali imezingatia kwa ajili ya Watanzania pamoja na watu ambao ni wageni. Kwa Watanzania ni shilingi 2,000 kwa mtu mzima.
Yes. Tu tu.
Ni tu shilingi 2,000 kwa mtu mzima, lakini pia mtoto ni shilingi 1,000 kwa Tanzania tu.
Unasikia dereva? Tu.
Lakini ukija mgeni kutoka nje ya Afrika Mashariki, yeye atalipa $10 ambayo ni kama shilingi 23,000 hivi ambayo analipa.
Au ungeongezea kwanza hapa inabidi walipe zaidi hapa.
Kwa hiyo tutumie tu fursa hii. Hichi kipindi ni kikubwa, kipindi kinachotazamwa na wengi, kwamba tunawakaribisha Kisarawe.
Sawa sawa. Yes. Asante sana, labda tungeendelea sehemu nyingine sasa.
Yeah.
Yeah.
Na ukija hivi unaona hizi hapa, unaona hii ni njia na kila mwelekeo una sababu. Upande huu ni njia pia unaweza kupanda milima, lakini upande huu hata kibao kinatuonesha tunaenda viewpoint, lile eneo ambalo unaweza kuona jiji la Dar es Salaam kwa vizuri zaidi ni kilomita 2. Kwa hiyo kutoka hapa utapanda milima kwenda paka juu kabisa, utakuwa unaiona Dar es Salaam vizuri, posta, uwanja wa mpira, uwanja wa Taifa, uwanja wa ndege utaona, lakini bado utaona maeneo kama yale magorofa yaliyoko Kinondoni yale ambayo yamechomoza sasa hivi, yale marefu sana, utayaona ukiwa umepanda katika eneo hilo.
Kutoka hapa.
Kivutio ambacho kinauza sana Kisarawe, mapango ya popo.
Ndio.
Tuna eneo ambalo kuna upande wa pili kuna mapango ya popo ambayo kuna popo wengi sana ambao nyakati za jioni wanatoka kwenda kutafuta chakula na nyakati za asubuhi wanarudi kuingia ndani ya.
Upande wa pili kule.